Bana, karibuni sana ndugu zetu kutoka Kenya, wanahabari ambao mmesafiri umbali mrefu na mkaona kuna ulazima siku ya leo mje mtembelee klabu hii Young Africans Sports Club, na mmekuja makao makuu kabisa. Hapa ni headquarters za Young Africans Sports Club, moja ya klabu kubwa barani Afrika na ni klabu kubwa Afrika Mashariki na Kati. Na ukifika makao makubwa na hapa ndio mapokezi hapo. Kisha parking, una parking ya mbele na parking ya nje. Hapo ni mapokezi, kutana na dada yetu Levina. Na ukiingia tu hapa mapokezi, cha kwanza unakuta na makabati yetu ya makombe haya. Haya ni makombe ambayo klabu yetu imeshinda kutoka mwaka 1967. 67 nafikiri yako hapa. Tumeendelea hivyo makombe yote ya ligi, mashindano mbalimbali ambayo tumeweza kucheza vijana, tuko nayo tournament za Mapinduzi hizo. Tunaweza ukaona miaka ya 80 makombe yalivyokuwa. Yes. Haya ni makombe ya zamani zaidi ndio haya hapa. Na hii 91 81.
Miaka kama sema 33.
Sasa hivi ni 35.
35.
Sasa hivi 35 hili kombe hili mwaka 91. Ushazaliwa?
Eh, mimi sio kucheza.
Wewe bado?
Hebu tueleze klabu ilianzishwa lini?
Klabu ilianzishwa mwaka 1935. Zamani huko ndo ilianzishwa. No, ilianzishwa na jina lake lilikuwa hilo. Unajua klabu hii chimbuko lake ilikuwa ni kama kambi wanasema, au kituo cha wanaharakati wa ukombozi wa uhuru wa taifa hili la sasa hivi ni Tanzania baada ya kuungana Tanganyika na Zanzibar, lakini Tanganyika yenyewe specific. Kwa moja katika mambo ambayo hayati baba wa taifa Julius Kambarage Nyerere alikuwa akiitumia na harakati wenzake kupigania uhuru ni kuwa na timu za mpira kama hivi, afu wanafanya maskani hayo kujadili mambo yao ya harakati. Kwa hiyo timu hii ilianzisha huko, ilikuwa ni vijana wa Afrika, wakawa na uwanja wao hapo nje wakaunda wanacheza mpaka sasa hivi tumeweza kusustain. Kwa maana ukifika tu hapa cha kwanza unakaribishwa na makombe. Hili kombe la Toyota. Tulialikwa South Africa last year na Kaizer Chiefs, mashindano yao tukawashona goli 4 pale, tukachukua ndoo hiyo.
Hii ndio tuzo ambayo mmeweza kushinda kutoka nje.
Kutoka no, makombe mengi kutoka nje na makombe hapa ya CECAFA mbalimbali ambayo tumechukua. Lakini hii ni current ambayo tumechukua kwenye mwaliko ambao tulikwenda. Hizi ni ngao ambazo tumechukua hivi karibuni, Community Shield ambazo tumechukua. Yes, haya ni makombe ya ligi. Kwema, back to back yako hapa. Yes. Sasa ukishatoka
Hebu tueleze, yani kwa historia ya timu ya Yanga, ni kikombe gani ambayo mnaizingatia sana, mnaipatia yani it's a must win kwa wana Yanga?
kushinda kila kombe ni desturi ya Yanga. Kila kombe tunataka tushinde. Na tunaposhiriki mashindano malengo ni kushinda. Lakini kwa sababu tuna ligi ya ndani hapa, kipaumbele namba moja kwa mchezaji anayekuja, kocha anayekuja anaambiwa lazima tu win ligi hapa. Ndio maana sisi tumeshinda mataji mengi ya ligi, tuna mataji 31 mpaka sasa hivi ya ligi ambayo tumeyatwaa. Kwa hiyo ligi si ni kipaumbele. Hatuna excuse iwe kwa kocha, kwa mchezaji, you have to win a Premier League hapa.
So kwa kocha ambaye anaingia maybe ambaye analinga kui guide Young Africans, kombe ya kwanza ambaye anaambiwa lazima achukue kwa Yanga ni ligi.
Ligi.
Zile za pili?
Za pili kuna kombe la shirikisho liko hapa. Sasa hivi linaitwa CRDB Federation Cup. It's a must, lazima tu win kwa stadium ambayo tuko nayo. Alafu kuna local tournament kama hizi Community Shield, kuna mashindano haya ya Zanzibar kule Mapinduzi. Mashindano yote locally, it's a must win. Tukienda kimataifa tuna set target. Kwa mfano sasa hivi tulikuwa tuna target ya kucheza group stage kwa season hii. Tumeshafika group stage, kwa maana yake tumekuwa na mafanikio kwenye michuano ya kimataifa.
Okay.
Tunapambana kwanza robo final, lakini tayari tulichokitengeneza kama kiwango cha ubora tumeshakifikia kwa msimu huu.
Kwa msimu huu. Hebu niambie, ukiangalia kwenye hizi vikombe zote, gani haswa inastahili kuwa hapa? Kikombe cha nje ambayo yani ikiingia basi itaheshimisha sana.
Champions League. Champions League haipo hapa. Yaani pamoja na ukubwa wote wa club, historia yote ambayo iko hapa, hatuna kikombe Cha Afrika, either ni Confederation au ni Champions League. Tulicheza Confederation Final 2023 tukapoteza dhidi ya Usma, na ndo the highest kufika Yanga kwenye mashindano ya Afrika 2023 kwa miaka zaidi ya 80 ndo tukacheza finali ya Confederation. Kwa now timing ni kupata either ubingwa wa Afrika au Confederation, Champions League, klabu bingwa au Confederation. Na tunavyokwenda, the more team ina improve, tunaamini hatuko mbali kwenye kufikia hilo.
Ukizungumzia CAF Champions League haswa, Yanga imekuwa ikidominate. Ukiangalia kila season wapo kwenye Champions League. Nini ambayo imewapatia fursa nyinyi kuweza kuwa kwenye Champions League back to back na kuqualify, na nini haswa mnahitaji kufanya kuweza kupata utaji wa kwanza la Champions League?
Yeah. Kwanza ni kanuni. Kanuni za hapa zinasema zamani, sasa hivi kumekuwa na timu nne ambazo zinacheza michuano ya kimataifa kutoka Tanzania. Timu mbili kwenye Champions League, timu mbili kwenye Confederation. Ni kwa sababu Tanzania tumekuwa na namba nzuri kwenye rank ile ya CAF. Lakini zamani ilikuwa ni timu mbili, moja inakwenda Champions League, moja inakwenda Confederation. Kwa kanuni zinakuwa ziko wazi. Ukichukua ubingwa wa ligi automatic unawakilisha nchi kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo ukiona tumeshiriki mara nyingi, maana yake tumechukua pia ubingwa mara nyingi. Timu zilizokuwa zinakwenda nne, kanuni inabadilika. Maana yake mshindi wa kwanza na mshindi wa pili kwenye ligi mnakwenda kimataifa. Kwa hiyo this season timu mbili zimekwenda kwenye Champions League, timu mbili zimekwenda kwenye Confederation. Kwa hiyo sisi siri nyuma ya kushiriki mara nyingi ni kushinda mara nyingi ubingwa na kumaliza nafasi mbili za juu kwenye msimamo.
Msimu huu ukiangalia Yanga wanaweza maliza namba ngapi kwenye Champions League?
Champions League malengo yetu msimu huu ni kucheza kwanza robo finali. Ndio maana tuna mechi mbili zimebakia hapa, tunataka tuweke jitihada kubwa tuhakikishe tunapata matokeo mazuri kwenda kwenye hatua ya robo finali. Kwa sababu tumeshakaribia, ni kuweka jitihada kidogo tu kupambana, tunavuka hilo lengo.
Tukimalizia basi, nyuma yetu tuna rais wetu wa Muungano wa Jamhuri ya Tanzania Daktari Samia Suluhu. Na nataka kutokea kwako. Mama ni Yanga Mwananchi,
Mama yeye anasema ni timu zote ana support. Na amekuwa akisupport timu zote hapa Tanzania, michezo yote, iwe ni boxing, swimming, timu zote za taifa ambazo zinashiriki kwa michuano ya kimataifa, mama amekuwa akisupport. Ila sisi tunaamini mama atakuwa na kitu kizuri anachokipenda zaidi. Na kitu kizuri kwa Tanzania hapa ni Yanga.
sababu tukiangalia ile vazi.
Ilitokea siku moja tu rais wetu alialikwa Malawi kwenye sherehe za uhuru wa taifa la Malawi. Rais wetu Dr. Samia alialikwa kama mgeni mwalikwa siku ile. Sasa mama akatakiwa aambatane na kitu cha kwenda kuwaburudisha wa Malawi. Kwa hiyo mikononi alikuwa na vitu vingi, alikuwa na Diamond Platnumz, alikuwa na Alikiba, alikuwa na Harmonize, alikuwa na timu za mpira, alikuwa na boxers na kila kitu ambacho angeweza kwenda nacho. Akachagua Yanga, tulisafiri naye kwenda nayo Malawi. Kwa hiyo tukapigwa mechi pale, rais wetu yuko jukwani, rais wa Malawi, ikapigwa mechi pale Yanga ikiwakilisha Tanzania na Nyasa Bullets ya Malawi. Kwa hiyo sisi tunaamini kitendo kile, na akatupa na ndege maalum kwenda nayo Malawi. Pengine Yanga ni timu inayompa furaha. Bado hajasema, lakini pengine Yanga ni timu inayompa furaha.
Tukimalizia mambo ya trophy, tukitoka hapa, Yanga ni timu ambayo imekuwa successful sana kushinda titles back to back. Siri ni gani? Kwa sababu
Ndio nataka nikuingize kwenye hii idara hapa. Umeona hii? Hii hapa hii. Hii ni idara ya wanachama. Karibu. Bana, hawa ni waandishi wametoka Kenya, wamekuja kidogo kufanya fanya tour kwenye klabu yetu. Kwa hiyo nawatembeza. Wameniuliza siri ya Yanga kuchukua mataji mengi. Na nikamwambia siri ya kwanza ipo kwenye idara hii hapa. Shekhe, hii ni idara ya wanachama na hawa ni watendaji kwenye idara hii. Pengine ni baadhi ya wanachama pia wamekuja kufuatilia shughuli zao. Yanga hapa tuna wanachama. Fikiri mmeona klabu zenu kama Gor Mahia, Leopards walikuja kujifunza mfumo huu. Ni mfumo wa wanachama ambao tumemtransform shabiki kuwa na value kwenye club. Sio tu unapenda timu, una contribute kitu gani kwenye timu yako. Kwa hiyo sisi tumetengeneza mfumo wa wanachama ambao kila shabiki anatakiwa alipie kadi yake. Ni shilingi ngapi kadi analipia? Shilingi 29,000. 24,000 ni fee yako ya mwaka, alafu 5,000 ni kwa ajili ya kadi. Naomba sample ya kadi. Una print kadi? Hapo una print eh? Hii ni sample ya kadi ambayo inaprintiwa. Unaweza kuja kwenye zoezi hapo una print kadi?
Nisha print tayari, hamna.
Ah, sha print. Yes. Kwa ni Huu ndo sample ya kadi ambayo tuko nazo. Kwa hiyo ukija hapa unaprintiwa, unapewa kadi yako, unakuwa umeshailipia. Kwa hiyo ukishapewa kadi hii, mwaka wa kwanza 29,000, mwaka unaofuatia ni shilingi 24,000, unakuwa unaendelea kulipia.
So faida hii kadi ni gani?
Kwa mwanachama, si ndio? Football kwanza ni mchezo wa hisia. It's a emotional games. Mwanachama cha kwanza ambacho anataka benefit nacho ni furaha once timu yake inapocheza. Yaani hiyo ndio faida kubwa. Hamna mwanachama kwenye klabu ya mpira wa miguu anakuambia mimi napenda timu yangu iwe na basi zuri, alafu timu inashuka daraja. One of the kitu muhimu kwa mwanachama ni timu kufanya vizuri, kuchukua mataji. Kwa hiyo sisi unavyo contribute 24,000 yako, maana yake umecontribute kuifanya timu yako kuwa imara, kuanzia kwenye benchi la ufundi, kuja makocha wazuri, kusajili viongozi wachezaji wazuri. Currently sisi tunamiliki wachezaji wenye value kubwa sana hapa Tanzania. Na Yanga Africa season hii ndio tunamiliki mchezaji ambaye analipwa ghali zaidi kwenye mpira Afrika Mashariki na Kati. Yaani chukua Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi, Kongo, Afrika na Rwanda, hakuna mchezaji analipwa ghali ukiondoa mchezaji ambaye yuko Yanga Africa, anaitwa Clement Mzize.
Rwanda.
Na yeye ameshasema mpaka rais wetu wa club alishinda tuzo bora, yes, la goli bora Afrika.
Ameshinda tuzo.
Kwa hiyo hizi jeuri za viongozi kusign players wakubwa, kuwalipa vizuri inatokana na idara hii. Idara hii inazalisha sana fedha nyingi, wanachama wanajisajili, na wanachama wakishaona timu yao inashinda wanakuwa wanaongezeka zaidi. Kwa hiyo one of the benefit ni hiyo. Alafu na benefit nyingine zinafuatia. Kwa mfano kadi hii inaweza kumwezesha mwanachama kuingia uwanjani moja kwa moja. Yaani hii ukaweka hela yako ukaingia, ukanunua ticket ukaingia uwanjani ukawa unaipunch.
Bado pia kwa Young Princess ni same.
Young Princesses, Yanga Princess yote natumia ni moja. Kwa hiyo the capital inapatikana pale ndio tunaigawanya. Kuna ambayo inakwenda kwenye youth, kuna ambayo inakwenda kwenye princess, kuna ambayo inakuja kwenye senior team.
Maybe I don't know kama itakuwa ni sahihi kwa sasa unaweza angalia kama maybe roughly ya members ni kama wangapi?
Ifanyika mimi bado kweli
Wako watu bana, sasa hivi tuna members wangapi roughly kwenye mfumo?
zaidi ya 100,000.
Zaidi ya members 100,000. Kwa sasa wewe si umesoma shule vizuri? Calculate sasa.
Hapo
Tuna members zaidi ya 100,000 kwenye mfumo wetu. Na Afrika nafikiri tumezidiwa na Ahly na nani? Na Zamalek, yes, kwa kuwa na wanachama wengi. Kwa hiyo sasa tunashika nafasi ya tatu pale tupo.
Wale ambao wanatoka maybe diaspora mnawapatia fursa vile vile?
Yes, tuna branch ya diaspora.
Yes, tunayo matawi hapa diaspora. Hivi Kenya hatuna tawi?
Ametoka
Kutoka Nairobi.
Kunayo.
tuna members, yes.
Tunayo tawi Kenya. Kwa mfano sasa hivi
Tuna members wako Kisumu, tuna members wako Nairobi.
Mombasa. Na sio tu hapa, tuna members wako Marekani, tuna tawi Marekani, tuna tawi China, kokote ambako kuna shabiki wa Yanga. Sema tofauti ni moja. Mfumo wa huku mwanachama ili awe na hii kadi anatakiwa awe kwenye branch. Na branch ili itambulike inatakiwa iwe na watu wanaoanzia 100. Yaani nilikuwa na branch moja kwa mfano.
Branch ya diaspora ni watu 20.
Sasa diaspora kule ni 20, lakini local ya
Yaani mfano kama Kenya wanataka kufungua tawi la Yanga, wakiwa 20 wanaruhusiwa kufungua tawi la Nairobi, wakaliita labda jina lao wanavyotaka wao, Nairobi Yanga Fans.
Fresh, fresh. Na mimi sasa kuconnect hao mafans wote maybe nadhani pia ni vizuri sana mafans waweze kuconnect, wa share idea, wasaidie club kusonga mbele, mnaweza kuwajulisha vipi?
Tuna njia mbalimbali za kuwajulisha wanachama na kuwa nao karibu. Njia ya kwanza ni njia ya mikutano kama hivi ambavyo tuko na taarifa tunaipeleka kwenye wanachama wetu kuipata. Lakini kwa mfumo wa katiba yetu, Yanga inayo mkutano wa mwaka wa wanachama, Annual General Meeting, ambayo wanachama wote ambao wamekidhi kikatiba kuhudhuria huo mkutano huwa wanakuja mkutano. Mkutano mwisho tulikuwa na members wangapi ambao wamekidhi kushiriki mkutano wa mwisho? Total numbers. Eti numbers ya washiriki wa mkutano wa mwisho, AGM ya mwisho ilikuwa ni matawi mangapi?
Naam. Ilikuwa ni matawi 560.
Hii ni gavana wa Kenya, mwanachama wetu huyo.
Orengo alikuja na
Orengo.
James,
Oh, James Orengo.
akapata kadi.
kwenye system utamuona hapa ni mwanachama kutoka Kenya.
Na alikuja na akapata kadi yake.
KE ndo kodi ya nchi ya Kenya.
Kwa hiyo ukashangaa tukatafuta mpaka Ruto ukamkuta huko. Swala la muda tu. Ni kusearch tu. Kwa maana hii ni idara yetu ya wanachama, lakini jengo hili lina department mbalimbali.
Asanteni.
Pale mbalimbali. Huku ni press room, eneo ambalo tunafanyia mikutano na waandishi wa habari. Kuna haja ya kwenda au mshaenda mna vitu vyake?
Labda muoneshe tu kwa signing pia inafanywa hapa hapa.
Yes. Huku ni press room. Yes, ukiwa na hafla yoyote huwa tunafanya huku, yes.
Ya jezi.
Unaona kama hivi tulikuwa na mkutano leo, kwa hiyo tumefanya press, waandishi bado wako hapa wana kusanya taarifa zao, lakini pia ni eneo ambalo wanachama wakiomba kwa viongozi kwa ajili ya mikutano wanapewa wafanye mikutano yao.
Oh, ni fursa ambayo
Ni fursa pia
Mkutano kama ya leo tena utaifanya lini tena?
ya waandishi. Inategemea sasa, ukiwa na specific agenda ndio unakuja kuita press conference. Yeah. Kwa hiyo ni eneo letu maalum la mikutano. Tupite hapa haraka haraka. Tuna department mbalimbali kwenye upande wa huku. Kwa mfano ni competition, idara iko na watu wake. Legal compliance administration wako humo. Humu kuna idara ya fedha, finance wako humu. Huyu mtaalamu wetu wa fedha anaitwa Fadhili.
Fadhili.
Umeona pale? Yes.
Hello.
Lakini pia kocha wetu ana ofisi yake. Ana ofisi yake kule kwenye team, lakini ana nafasi ya kuja kwenye club kuzungumza. Kwa head coach ana shughuli yake.
Fanya shughuli yake.
Huyu anazungumza mwenye nguo nyeusi huyu ni mkurugenzi wa mashindano.
Oh.
Hello.
Kila kitu hapa.
Good. How are you?
Vizuri sana.
Yeah. Kwa hiyo tunakwenda, lakini pia tunaye technical director, mtu wa ufundi. Hii ni ofisi yake. Ile pale anaitwa Paul Matthew from South Africa.
Hello. Vizuri sana. Mna invest sana kwa watu ambao wako na experience.
Kwa hapo. Tumeinvest kwenye taaluma, yes. Invest kwenye taaluma.
Inasaidia vipi?
Inasaidia kwa mfano technical director anadili na youth program, kusaidia kutengeneza mifumo mizuri ya vijana. Kwa hiyo nimechukua kutoka South Africa hizia, unaweza ukaona plan kibao kibao tuko nazo hapa. Young under 20, Young under 17, yes.
Oh yeah.
Tuna program ya vijana sasa hivi youth from under 10, eh?
Under 11 Palace of
Under 11, under 13, under 15. Tumeanza na under 11, under. Unataka kumuuliza lolote muulize.
From Kenya.
Yeah, how are you?
I'm good. How are you?
Good to see you. Tell us how's the experience working with the Yanga?
Fantastic. Fantastic club. Massive club.
Massive club.
Massive club.
How do you define massive to you?
Support base is unbelievable. Unbelievable support base. It's an obsession. Everybody, well, half the town, half the countries, obviously. We don't mention the other team, but yeah, we are the top team.
Top team. Talking about Yanga progress, where can you project Yanga in Africa, in the world, in the next few years to come? Do you want to see Yanga playing at the Club World Cup?
Yeah, of course. Obviously, in the Champions League, that's dominated. We dominated locally in the domestic league for the last 4 years. So doing well in the Champions League is imperative, and that shows the progression of the club. So we hope to continue in that vein.
Thank you. Thanks for your time.
Pleasure. Thank you.
Okay.
Ali, hebu tuambie sasa, naona kuna level ya under 10, under 12,
Ndio.
11.
Under 11, under 13, under 15, under 17 na under 20.
under 11, under 20.
Huyu anaitwa Kibwana Matokeo.
Kibwana.
Ile Yanga Princess iko chini yake.
Yes.
Timu yetu ya wanawake.
I'm the one who brought here Lydia
Lydia
Lydia Kole.
Akoth, Winket
Winkie.
Huyu KTK.
Kawari,
Uliachilia mchezaji wetu Foster.
yule mwingine
Ati
Timu.
anaitwa nani?
tunashibana Foster.
Fosca, Mora.
Janet Mora.
Yeah.
Kwa ile timu sasa ipo chini ya usimamizi wake.
Tuambie kufanya kazi na wachezaji wa Kenya haswa kwenye Young Princess iko vipi?
Unaona?
Kwanza wakipata mapumziko, yani wanataka kuondoka siku hiyo hiyo kwenda Kenya. Sijajua kuna siri gani.
Yo, homesick.
Pili, bwana wa Kenya kwa hela.
Chao.
Wao saa zote wanaulizia hela tu.
Lazima tu confirm.
Yani they are good players.
Lazima mconfirm.
Unajua katika East Africa Kenya imejaliwa wachezaji ambao technical wanakuwa wako vizuri. Kinachokuwa kinawapa changamoto ni physically katika miili yao. Kitu kingine mimi nachopenda kutoka Kenya, wachezaji wao wengi wana muonekano wa kike and they are proud. Kwa hiyo hiko ndio kitu ambacho napenda sana kutoka Kenya.
Bana, chukule maji.
Baridi.
So they are doing good.
Any question?
Unaweza describe aje women's football huku iko aje?
Eh?
Women's football huku iko aje?
Mpira wa wanawake huku ukoje?
Ligi la wanawake.
Kwa hapa huko.
Kwa hapa.
Huku Kenya, huku Tanzania.
Compare na Kenya, nafikiri Kenya nyinyi mna wachezaji. Lakini sasa nafikiri mna shida katika swala la kiutawala. Kwa hiyo sisi tumejipanga vizuri. Kwa hiyo hata awareness ya Tanzania katika mpira kike iko juu sana kuliko wa Kenya.
Yeah.
So nafikiri hiyo ndio tofauti kubwa.
Changamoto kubwa. Sawa.
Yeah.
Ali, nilikuwa nakuuliza swali. Mbona mmewekeza kuanzia level ya chini mpaka kubwa kwa academies?
Yeah, kwa sababu tunataka tupate matunda mazuri baadaye. Tuwe na falsafa nzuri ya kiuchezaji ya timu yetu from the youth kuendelea mbele, lakini pia tusaidie Tanzania kuzalisha na kutengeneza vijana wazuri ambao watakuwa na impact kwenye mpira wetu hapa.
Oh. Sawa. Asante sana.
Siki bwana, shukrani. Bwana, amepata bahati, huyu pia ni team manager, senior team.
Oh.
Ehe, anaitwa Walter Harrison.
Nilimwona juzi akizusha mambo ya offside, sijui nini, time wasting, akarusha mpira ndani akasema tuendelee.
Tuendelee. Yes, anaitwa Walter Harrison.
Inakuwa Walter Harrison.
Bwana ni marafiki zetu waandishi wa habari kutoka Kenya, wametutembelea leo.
Okay. I saw them in Zanzibar, yeah.
Yes,
Yeah.
Mambo vipi?
Shwari kabisa.
waelezee kuhusu Duke Abuya,
Yes.
Yes.
Ndio kijana wetu.
Hebu tuzungumzie kwanza qualification ya Yanga kwenye CAF Champions League. Mnatuletea taji lini tuheshimike?
To be honest, kama ambavyo mnajua kwa African Champions it's not an easy job to do. It's a very tough one. So sisi tunaamini kwamba we are in a good process to achieve that. Who knows, maybe inaweza ikawa this season.
Yes, yeah.
Yeah.
So kwetu sisi tunaendelea kufanya kazi kwa kuhakikisha kwamba tunaiandaa timu vizuri, but also ninavyosema sisi tunafanya kazi, hata top management they are doing a really good job bringing good players, quality players, quality coaches. So ukiangalia status ya Yanga 10 years back na sasa hivi, you can see the difference.
Yeah, sure.
So hiyo investment yote ambayo imefanywa na wadhamini wetu, viongozi wetu, tunaamini kuna siku itafika na wataweza kupata, naweza nikasema ni mafanikio ambayo watakuwa wana deserve kutokana na juhudi kubwa ambazo wamezifanya kuiweka hii timu ilipo sasa hivi. So we keep on believing, we keep on working hard and smart. At the end of the day, naamini sooner or later we can be African champions.
Inshallah one day.
Yeah.
Tuzungumzie mchezaji wa Kenya. Nadhani Ali kama kazungumza akasema hiyo roho ya timu.
Yeah.
Mashine Duke Abuya.
One of the influential players in the team kama ambavyo mnaona, last season alikuwa na season nzuri sana. This season mnaona jinsi ambavyo ameweza kucement nafasi yake kwenye team. Since the start of the season, you have been seeing him one of the core squad player wa kwetu ni Duke. Tunajivunia kuwa naye kama ambavyo Wakenya wanajivunia kuwa naye, hata sisi ni wa kwetu, sio wa kwenu peke yenu. So we are happy to have him in the team. A very good guy, a very good guy, a family guy, hardworking, human being. So hizo quality zote ambazo nimezimention hapo zinamfanya sasa awe kwenye hiyo category ya kuwa one of the best players ambayo tumekuwa nayo from Kenya, and tunaamini tutaenda kufanikiwa naye kwenye a lot of things. Yeah.
Kusajili wachezaji kwa wenye wametoka East Africa, unafeel inawasaidiaje kama team kubuild your community?
It's a good thing kwa sababu getting players who are from East Africa ni it's not mazingira ya Tanzania, mazingira ya Kenya, mazingira ya Uganda, mazingira ya Rwanda, Burundi hapa, it's all almost the same. Kwa hiyo it doesn't take a lot for someone to cope with the environment. So mi naamini kwake yeye pia ameweza kuwa kwenye ubora ambao iko nao kwa sababu ya hiyo sababu pia ni rahisi kwake kuweza kucope, communities zinakaribia kufanana, so ana settle in haraka sana. Na to be honest kwake yeye, he's a guy who can settle in in a minute.
Anyway.
Yeah, anywhere. Amekuwa mtu ambaye anaweza kuelewa vizuri mazingira kwa haraka sana na anaendelea na maisha yake. So signing players from the region nadhani inasaidia sana kwa watu kuweza kutulia, Akitaka kwenda Kenya anaweza akaenda asubuhi, jioni akarudi. Kwa hiyo hayo mazingira pia yanamfanya mtu anakuwa ana amani, kama anataka kuona familia ana rush mara moja anarudi. So yeah, to be honest ni kitu kizuri sana.
Maybe Duke Abuya, kumalizia tu, amewapatia nyinyi fursa vipi kuangalia wachezaji kutokea Kenya, wachezaji wa aina gani? Kwa sababu Duke Abuya ni miongoni mwa wachezaji ambao wapo discipline.
Yeah.
Nadhani ni wachezaji ambao wana commit sana kwenye game.
Exactly. Nadhani tumeshakuwa na historia ya kuwa na baadhi ya wachezaji wa Kenya ambao wamecheza kwenye timu ya Yanga na when you go back to Boniface Ambani, kina Shikokoti. So to be honest, nadhani umepita muda mwingi sana kabla hatujapata mchezaji mwingine and Duke is here. So naamini kwa hichi ambacho ameshaonyesha na kulingana na jinsi ambavyo 254 ilivyo sasa hivi na wachezaji ambao wanafanya vizuri. Na by the way tunaifuatilia ligi kwa karibu.
Sasa hivi ligi iko live, yes. Kwa it's easy kuona.
Yeah, iko live siku hizi Azam TV, so kuna baadhi ya vitu ambavyo tunaviona, lakini pia hata viongozi wetu.
Jana nilikuwa naangalia game ya Shaba nini?
Exactly. Yeah.
Shabana.
Shabana.
Shabana alikuwa
Yeah.
Bandari.
anacheza na Bandari.
Na Bandari. Yeah.
First half.
Yeah.
That referee.
I know, I know, I know. Even me, I was shocked.
Yeah. Kwa hiyo ligi, yeah.
Officiating. Hey, nilishangaa.
Kwa hiyo ligi kuweza kuonekana inatupa fursa ya sisi kuweza kuangalia pia talents na kupitia pia Duke, if we want anyone anaweza akatusaidia kutupa
Nilishangaa.
Network connection.
details, yeah, you see. Kwa hiyo very important, we are very happy.
Kwa mfano season hii tulikuwa tuko karibu kabisa
Na Allan Okello venye mlimpata.
Yeah.
kusajili central defender kutoka Kenya.
Yes.
Tuko close kabisa kusajili central defender.
Yeah.
Maybe coach, nadhani kumalizia tu, nimekumbuka swali na itakuwa muhimu sana sababu wachezaji wengi ambao wanachezea East Africa wanatamani sana kucheza ndani ya Yanga.
Yeah. Yeah.
Nadhani ukizungumzia wachezaji ambao wamesaidia Tanzania kucheza kwenye AFCON, wengi wametokea Yanga.
Yeah.
Maybe before muweze kusajili mchezaji mnazingatia nini? Na wale ambao wanaangalia leo hii wachezaji ambao wana ndoto wanazimia siku moja Ali Kamwe ataona kazi yangu, na sio kitu ambayo ni rahisi kumsaini mchezaji.
Yeah.
Nadhani kuna process.
Yeah, kuna process na moja ya vitu ambavyo pia moja ya vitu vikubwa ambavyo vinaangaliwa au tunaviangalia as Young Africans ni ubora na mahitaji ya timu kwa wakati huo. So kwa wakati kama huu ambao unaona mtu kama Duke amekuja kwenye timu, Allan Okello amekuja kwenye timu, kulikuwa kuna mahitaji ya aina ya wachezaji kama hao kwenye nafasi ambazo wanacheza. So quality is the top thing. Quality ni kitu kikubwa sana ambacho I mean, naweza nikasema labda ni kitu cha kwanza ambacho tuna consider, kwa sababu kucheza kwenye timu kama Yanga you must have something ambacho
Yeah.
Yeah, you're bringing.
kinahitajika kwa wewe kuweza kucompete kwenye top level kama hivi. So quality is the first thing, lakini sasa kuna a lot of things ambavyo vinafanyika kuanzia ambavyo ni technical too much, na wakati mwingine kuna mambo mengine ya nidhamu na nini ambayo lazima to gather hizo information zote kwa wakati mmoja at the end of the day to get what you want.
Kuna mchezaji unamtamani sana atokee Kenya, unaazimia unasema huyu tukiweza kumpata.
Not now. Sitakwambia sasa hivi. Wapo,
Window
Wapo.
lakini I won't say.
imefungwa, window imefungwa.
Window imefungwa ndio, lakini unaweza ukamwamsha mtu mwingine
Panado.
Oh.
Panado.
akaenda akapita.
Asante sana kwa muda wako.
Shukrani.
Ndio aletee Panado.
Asante sana. Hali
Mechi ya jana bana, nakwambia Shabana sijui na Bandari.
Friday. Yeah, hiyo hapa.
Kwanza Bandari umefunga goli clear. Clear.
Ilikuwa former player wa Shabana, Darius Masala.
Clear goal.
Wakaita
Kakataa, kaita offside. Nikasema it's a mistake ya kawaida. Now Shabana akaja kupata penalty ya uongo. Sio defender mpira umempiga kifuani na referee akatoa kadi. That's very bad. E bana, hapa ni ofisi nyingine, kuna kule upande na upande huu. Upande huu kuna pia mtu wake wa reception yuko hapa. Kama kule dada ambao wanapokea na dada mwingine hapa. Huku kuna ofisi ya yes, dada yetu huyo hapa. Huyu ni msaidizi wa CEO anaitwa Mariam, na huku ni ofisi ya CEO ipo huku. CEO yupo ofisini eh? Taenda kumcheki huko, no problem. Huku sasa ni yes, huku ni media team. Yes. Chumba hiki ni chumba cha media team. Na hawa ndio vijana wa media kama unavyoona. Shamaliza kazi sasa wanapiga game. Sasa hivi wanapiga game wewe. Wanapiga kazi sasa wanapiga game. Huyu anaitwa William Hezron Shimoka. Ni content creator wa kwetu hapa, upande wa video yuko hapa.
Sana na yeye.
Tutakuwa naye. Huyu hapa anaitwa Zayana Abdul, Ni COO. COO. Toa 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 laptop.
Sawa.
Yeye anaitwa Ali, pia tupo naye kwenye media. Yes. Of course, yani ni department ya media na hii ndio working station yetu ambayo tunafanyia kazi.
Ofisi hii ya digital na media team kwa jumla iko na wafanyakazi kama ngapi?
Sasa hivi current tuna watu 15.
15.
15, yes.
So kila
Kuna graphics, kuna video hapa, kuna watu wa piga picha tu, kuna ma editors.
Wote wanasaidia kutoka under 17.
Yes, team tunahudumia timu zote.
social media manager, videographers, watu wa press release.
Social media yuko hapa, kila kitu. Yes.
Ah, sawa.
Ni wadogo. Last time nimetembelea Ali. Ali tunakotembelea last time walikuwa idara yao tu ya habari na 54 people ambao wanahudumia. Kwa hiyo 15 bado ni namba ndogo, ila kwa East Africa ni namba kubwa. Pata timu kwa Afrika Mashariki hapa ina watendaji 15 na unawalipa vizuri.
Vyema. Hebu tueleze kuna ratiba, yani for example kama before material iende kwenye mitandao kuna procedure inafika kwako una approve caption na approve, sababu pia yeye anaweza kuwa maybe amepata habari na mnamsign mchezaji fulani, alafu ako na familia, ako na marafiki na maybe ako na waandishi wa habari wengine, inakuwaje hiyo procedure sometimes akiwachilia habari kama
Yeah, kuna proceed. Yes, I.
Na huwa inawa affect aje ama
Kwanza sisi kwa mfano habari yoyote ambayo ni exclusive content lazima CEO atanishirikisha kwanza mimi. Bwana, tunakwenda kumsajili mchezaji fulani. Kwa mimi nitaita watu wa content creator, tawaambia tunakwenda kumsajili mchezaji fulani, tunafanya nini, what type of content watu tuitengeneze kwenye hili jambo. Kwa hiyo after your discussion watakwenda kuwashirikisha watu wa video, inakwenda kufanyika ni picha, baadaye inakuja kwa mtu ambaye ana supervise digital zote, kiandika caption ana share na mimi kwanza, then tuna approve inakwenda hewani.
una believe kuna bad PR?
Kuna
Kuna bad PR.
hapana. Hapana. Tunajitahidi. Tunajitahidi.
Like kama rumors zikitokea una feel inawasaidia ama bado inawaumiza?
Rumors iko na pande mbili. Kuna rumors ambazo unaweza kuzitransform kuwa hela. Kwa mfano sisi hapa tunayo our own application ambayo mtu ambaye subscribe ni kama $1 hivi. Una subscribe ili kupata habari zile exclusive za club.
exclusive.
Yes. Kwa hiyo
Okay. Maybe tueleze tu maybe wewe kama msimamizi wa waandishi wa habari, nadhani mmecapitalize sana kwenye social media kuwauzia wapinzani uoga, vile vile kuweza kuuza merchandise, vile vile kuweza kuuza brand ya Yanga iweza kuwa kubwa. Tukizungumzia mfano ile video ya Okello introduction ilikuwa amazing sana. Tuelezee maybe social media imesaidia vipi kuweza kuanaa kwenye mitandao na kuweza kuwa timu kubwa barani Afrika na duniani.
Yeah. Social media kwangu mimi zamani ilikuwa ni, yaani zamani kwanza idara hizi za habari zilikuwa ni kama ni ina tafsiri moja tu, ni sehemu ya kutoa habari kwa umma. Ilikuwa perception ya zamani, lakini sasa hivi tumebadilisha hiyo mindset. It's a business 100%. Last time wakati wa corona kutoka habari moja, Barcelona wamekwenda juu ya Real Madrid kwenye mapato ya mwaka mzima. Wakatafutwa kwa nini? Ni kwa sababu Barcelona walijiengage sana kwenye digital kipindi kile na wakaweza kuchukua hiyo faida ya kuuza vitu vyao vingi kufuatiliwa. Kwa hiyo ukija kutuliza kitu utagundua sasa hivi social media ya club it's not about posting. Pale unaelezea club yako. Yaani ni introduction ya club yako. Who are we? Kama Young Africans, mtu akitaka kutujua ataandika tu Instagram Yanga. Kitu gani cha kwanza anakutana nacho? Profile yetu ikoje? Biography yetu imeeleza nini? Picha za namna gani tu huwa tunapost, video za namna gani, quality ya sauti. Kwa hiyo ni sehemu ya kuuza chapa yako. Ndio maana ukienda kudiscuss biashara na sponsor, atakwambia nataka katika sehemu za makubaliano benefit yake, nataka posti mbili au tatu kwenye page ya kijamii. Akishakwambia sponsor, maana yake tayari kuna thamani kaiona. Kaona idadi kubwa ya watu ambao wanafuatilia. Sisi kwa mwezi engagement yetu kwenye social media ni zaidi ya impression yetu sisi ni zaidi ya watu milioni 15 per month. Kwa ukijumlisha zote sasa, kuja Twitter, ukija ile unajua ni Instagram peke yake, ukija Facebook, ukija Twitter, ukija YouTube, tuna namba kubwa sana.
YouTube,
Nao tuna make money kupitia YouTube kila mwezi tuna collect hapa minimum $5,000,
$1,000.
$5,000. Yes.
Okay.
Hiyo ni minimum
Sasa mzuri kama
Na mnasaidia je wachezaji pia wajibrand vizuri juu wako chini yenu?
tunakuta. Wakati tunakuwa na, yes, tunakuwa na semina zao kila mara. Tukianza msimu tunafanya semina, tunakuwa na workshop. Natoka mimi na watu wangu labda wawili, tutakwenda kuzungumza nao do and don'ts, mnatakiwa mfanye nini na mnaweza nyewe kulinda vipi brand zenu zikawa zina faida kwa club, na club inaweza kufanya nini kuwatengeneza nyewe pia thamani zenu. Kwa hiyo tumeweka session sasa hivi tumekubaliana ni kila baada ya miezi 3 huwa tunafanya. Kwa hiyo ukiangalia kwa season maana yake tuna meeting 4 sisi na wao. Yes, lakini kuna wale ambao sasa wanakwenda wanapenda. Kuna players wengine hawapendi mambo ya social media.
Hawapendi.
Kuna wengine wanapenda, wanaopenda wanakuambia, "Can you run my page? Can you find someone?" Yes, ambaye anaweza run. Yes. So sisi ndani ya miaka hii miwili tumetengeneza 6 players ambao ni brand ambassador wa taasisi mengine ambao they get money kwa sababu tu ya addition ya
Ah, good. Through that, additional through that.
Wenye tunaonanga wakikunywa maybe soda ama maji.
Okay, so
soda, maji, yes.
because pia social media ukiangalia wachezaji pia nadhani kuna ile kitu muhimu sana mnajaribu kuambia wasiweze kuweka siasa ama kuassociate na vile vile pia uwekezaji wa kuwekeza kwenye hii brand sana sana pia inaharibu ile mchezaji hawezi onekana anafanya hii.
Kwanza mpira yenyewe tu hautaki siasa. Football yenyewe ina limit politics. Kwa hiyo ukiona mchezaji anajiingiza kwenye siasa, sijui kwa ukubwa gani, lakini anajiriski kwenye kufungiwa yeye mwenyewe. Kwa hiyo siasa haitaki. Lakini pia kuna semina ambazo idara mbalimbali, kwa mfano idara yetu ya masoko na yenyewe pia ina miezi, kila baada ya miezi tutakutana na wachezaji. Idara ya masoko kuwaeleza kwamba sasa hivi sheria zimesogezwa hapa, zimekwenda hivi. Kwa hiyo wanaelewa. Fuse wanakuwa hawapendi mambo yao, lakini kuna ambao wao wako wanaelewa, yes.
Tayari.
Kwa mfano Duke wakati anakuja alikuwa sio mtu wa social media kabisa, alikuwa sio mtu ambaye anapenda social media. Lakini muda uzidi kwenda tunamuonyesha umuhimu wa ile kitu, nao naye anaulizia picha zangu. Baada ya mechi, "Keep my picture, I need to post." Kwa hiyo naye ameshaanza kuona umuhimu wa social media, anajua kuna watu wengi nyumbani Kenya wanamfuatilia, wanataka waone kutoka kwake yeye.
Ah, vizuri sana. Wanafuatilia kweli.
Kwa hiyo sasa hivi hata interview anafanya vizuri. Ya, zamani ilikuwa ngumu. Tu tukoje, ah, mimi sio mambo, ile sauti ya Duke. Mimi sio mambo yangu mzee hayo. Sio mambo yangu eh.
Ali, nikuulize wewe kwako, wachezaji wanakuwa na ile restriction, for example kama wanaenda mechi, wanasafiri, kuzingatia kuwa active kwenye mtandao, maybe mnawaambia ikifika kipindi fulani toka online, rest,
Ah, hapana, hiyo haipo kwetu. Hiyo ni idara ya technical. Sisi tuna restrict kwenye interview. Hamna players anafanya interview without mimi kutoa approve.
approval
Yes, kwenye media yoyote. Hamna player ana post chochote, engagement yoyote ya media. Mtu karekodi sio collaboration kama collaborate, hapana. Kwa sababu unajua ukishakusajiliwa Yanga, maana yake wewe pia ni product ya Yanga.
product.
Kwa hiyo unaishi kwenye kile ambacho Yanga wanakuelekeza.
Ah.
Kwa hiyo
Na kama mchezaji amesha sign contract before, kwa sababu tukiangalia wale Okello kuna ile matangazo alikuwa anaifanya juzi kwenye page yake, maybe akikuja kusign na Yanga already ako na contract ambayo ina exist, itakuwaje kwenye situation kama hiyo?
Sisi kwa mfano Okello akiwa na sign, tunamsajili mchezaji ambaye ana matangazo yake kabisa. Tunaangalia kama kuna conflict ya interest between us na hilo brand yake, tunamconvince sponsors wetu anunue mkataba to avoid conflict of interest.
Brand. Ah.
Yes. Kwa hiyo normally wananunua mikataba sponsors ambao na conflict wanakuwa wanatumikia huko.
Fresh.
Kwa hiyo wakifanya naye kazi after one year, labda wakiona hana impact wanamwacha, wakiona ana impact wanaendelea naye.
Wanaendelea. Mchezaji ambao gani ambao unasema huyu anapenda sana social media?
Ah, kwa kwetu sasa hivi hapa Okello anapenda social media. He is a content creator mwenyewe.
Instagram ama TikTok? Aha.
Nakumbuka
Ah, ndio maana basi mlifanyia video.
wakati tunatengeneza visa kumintroduce alikuwa pia anatoa idea.
Exactly.
Ah.
Ilikuwa yes.
How can I switch? Alikuwa anatoa. Kwa Okello, yes, anajua.
Aliwasaidia, inafanya inakuwa rahisi.
Yes. Dickson Job, our assistant captain, anafanya sana social media vizuri na ni brand ambassador sasa hivi makampuni mbalimbali. Mzize, Clement Mzize fanya vizuri kwenye social media. The likes of nani mwingine? Tuna mtu anaitwa Kibwana Shomari. Yes, napenda kabisa social media. Tulikuwa naye pia kijana anaitwa Dennis Nkane, sasa hivi tumemtoa on loan kwenda TRA. Tunao vijana vijana baadhi ambao wanapenda social media, yes.
Alright. Maybe tukimalizia sasa. Hajatuonyesha, tuta edit lakini usijali. Tuonyeshe ile duka ambayo pia wale ambao wanatazama kupata quality jezi kununua kama kuna option ya kununua online, yes.
Dukani.
Tukimalizia.
Aha, okay. So far hatujakuwa na mfumo wa online wa watu kununua jezi.
Itakuwa nzuri.
It's just communication. Kwa mfano watu wa Kenya tukiwa tunazindua, kwa mfano kule kitu tunayo matawi, wanawasiliana wale viongozi wa matawi, so wana send order. Lakini pia tumekuwa na mtindo wa pre-order. Kwa hiyo maduka mengi ya Kenya Tunayauzia jezi before hatujazizindua. Wanakuwa nazo alafu tunaanza kuziuza.
Hii issue ya Kariakoo mna handle vipi, jezi ya Kariakoo?
Hiyo ni issue ya kidunia.
Nadhani tuzungumzie pale kwenye duka itakuwa vizuri.
Iko everywhere.
Ni issue ya kidunia, yes.
Wacha nikate hii.
Sasa hili ni duka letu la kuuza merchandise zote. Kuna jezi hapa za msimu kwa maana ya ligi za kuchezea wachezaji, kuna jezi za kimataifa kwa maana michuano hii ya CAF Champions League, lakini kuna traveling kit ambazo wanasafiria wachezaji, tuna casual mbalimbali. Maana ukiangalia hapa kwa mfano kwenye front desk hapa kuna jezi mbalimbali ambazo kuna training, kuna za kusafiria za wachezaji, za kufanyia warm up, kuna kila aina ya jezi ambayo players wanafanyia warm up pia tunauza hizi, kwa mfano za kusafiria, za goalkeepers zote zinakuwepo hapa. Tunazo jezi tofauti tofauti. Sasa hizi ni edition ya Champions League msimu huu. Unaona ukiziona zenyewe zinakuwa zina logo ya Champions League. Tofauti na jezi za msimu ni hizi hapa. Hii ndio jezi ya nyumbani ya msimu, inakuwa haina hiyo Champions League. Yes. Tuna dada zetu wawili hawa hapa ambao ndio wanauza jezi, kwa hiyo mnaweza mkawauliza mchokitaka watawajibu.
Kazi iko vipi?
Na kazi nzuri.
Wananchi wanapenda jezi gani, ya Champions League, ya ligi?
Wananchi wanapenda zote.
Zote. Kwako msimu huu?
Wa msimu huu, yani kwa mfano watu wakiwa wanaenda kwenye mechi ya kimataifa, basi huwa wanavaa jezi za kimataifa.
Endelea.
Ligi, tunauza ligi. Ila
Za madada pia zipo?
wote tuna share jezi, tunavaa zote.
Okay, unisex.
Ila tuna wengine wanakwambia napenda ile pale pinki au hii hapa ya pinki.
Sababu ina rangi ambayo dada wanaipenda.
Ya rangi. Ila wote tunavaa jezi.
Asante kwa kazi nzuri.
Haya, karibu sana.
Nadhani tumemaliza.
Sawa.
Karibuni.
Asante sana.
Haya, na hapa ni board meeting, chumba chetu cha mikutano hiki ndo kinafanyikiaga humu, pakiwa pana mikutano yote ya kamati yetu tendaji kwa maana board of directors, pakiwa pana mikutano CEO anataka kufanya na wafanyakazi wake. Hiki ndo chumba chetu ambacho tunakikutania. Maana kuna projector yetu hapo, mtu anafanya presentation, anafanya presentation vizuri na mambo yanakwenda safi kabisa.
Tukiangalia hapa nyuma kuna ma sponsors ambao mmepartner na wao.
Yeah.
Hebu tuelekeze inakuwaje urahisi sana wao kuja on board kupartner na Yanga?
Yes, nafikiri ni kwa sababu tu ya mfumo mzuri wa kiuendeshaji wa timu, kwa hiyo inawavutia sponsors wengi kutamani kuja kufanya kazi na Yanga. Ukiangalia hawa ni, na sio wote, hawa ni baadhi ambao tuko nao kwenye kila sponsor unajua ana nini. Mfano main sponsor hapa ni SportPesa. Alafu GSM yeye ni co-sponsors wa pili kwa ukubwa ambaye anaweka fedha nyingi. Alafu ndio wengine sana. Kwa mfano ya Tanzania tumeingia nao mkataba ambao unahusisha pia safari. Kuna some discount ambazo club inapata kwenye safari. Yes. Hawa ni Silver General, hawa ni NIC, National Insurance Corporation ambao tuko nao tangaza. Kuna Azam TV. Azam TV wanauza, wamenunua haki za matangazo za mechi kwa TFF, lakini pia wamenunua maudhui kwa klabu ya Yanga. Different business. Kwa kule kwenye ligi wananunua 90 minutes basi. Alafu kuna maudhui ya Yanga ambayo yanahusisha trainings, exclusive mbalimbali, interviews, nazo tumeuza different package.
Interviews.
It's a lot of money.
So wanapata priority.
Kwa wewe ukishalipia hiyo maana yake yes.
Airport arrivals nini?
Ingetokea wamekataa ushindani, lakini ingetokea wao wamenunua mechi 90 minutes, alafu kuna TV nyingine imenunua content. Kwa hiyo anaanzia pale ambako wewe umeishia. Anaanzia mechi imeisha papi, anaanza kuhoji wachezaji, anaanza kuhoji players. Sasa sometimes kwenye football reaction ina thamani kubwa kwenye media.
Kweli.
Reaction but after 90 minutes ulimpata mchezaji, pata kocha, ulipata nini? Kwa hiyo Azam yeye amekuja na package tofauti, amenunua content za Yanga zote. Kwa hiyo ni haki yake. Pakiwa pana exclusive yote lazima apewe yeye.
Na Yanga TV, maybe plan ya Yanga kuwa pia na maybe na in future kuwa na
Yes, tuna hiki ni chumba maalum kiko hapa ambacho tumeanza ujenzi wake, ni studio ambayo tunajenga kwa ajili ya Yanga TV, lakini pia juu hapa tunajenga studio kubwa ambayo itakuwa na redio na TV hapo hapo. Tunataka tuwe na Yanga FM na Yanga TV.
Kwa Yanga news peke yake ama football yote in general?
wakati mmoja. Ni habari tunazo relate na Yanga. Kwa mfano kuna msanii ambaye ni shabiki wa Yanga tunamjua, platform ndio hii.
Ah.
Kuna bondia ambaye ni shabiki wa Yanga, platform ndio hii.
Ndio.
Yes. Kwa hiyo ni football na watu wake wanaojiengage na hii club. Watapata fursa hapo.
Wow, amazing sana, amazing. Vile vile kumalizia tu, ulizungumzia earlier on awali ukizungumzia kuna plan ya Yanga kujenga Santiago Bernabeu, ukipenda Old Trafford ama Emirates, klabu ya kwanza kujenga capacity at 5000 ndani ya Dar es Salaam. Hebu tugusie tu kidogo, mngetaka yani wananchi dunia mzima wajue vipi plan iko wapi na mwaka maybe utapatia kama mwaka ngapi?
Sasa hivi mchakato umefika pazuri kwa sababu ardhi tayari tumeshapata, serikali imeshatupa ardhi na hati yetu yote ya kujengea uwanja, na baada ya kuwa na eneo unatafuta fedha ya kujenga uwanja. Tayari GSM ameshajicommit kwamba atatoa fedha ya kujenga huo uwanja. Kwa hiyo tunachobakia sasa hivi ni zile formalities za kimakubaliano sasa. Kwa pasenti zipi, tunashirikiana vipi? Tukishakubaliana hivyo ambako ni issue kama tu ya mwezi mmoja, kuwa na hizo different meetings za hizo pande mbili, wakishakubaliana ujenzi unaanza. Kwa hiyo tuna hope sisi kufikia mwezi wa tatu, mkija less mwezi wa tatu, hii si February, mwezi wa tatu tuna hope ujenzi utakuwa umeanza.
Yeah.
Kwa hiyo maybe next season Yanga ikatumia uwanja wake wa nyumbani inshallah.
Maybe tueleze ni uwanja wa aina gani? FIFA standard, modern, itabeba capacity ya watu wangapi?
Tumefuata miongozo ya CAF. CAF wana miongozo yao kwenye kujenga stadium, na hiyo miongozo wanaitumia kukupa hadhi ya mashindano. Kuna viwanja vinaambiwa wewe unacheza tu hatua ya awali kwenye Champions League. Kuna kiwanja unaambiwa utapata mpaka robo finali. Kuna kiwanja unaambiwa kina hadhi ya kuhost finali ya CAF Champions League, finali labda ya AFCON na kila kitu. Kwa hiyo sisi tunafuata miongozo, tumechukua kiwanja ambacho kitahodhi finali. Tunataka sote tukicheza finali ya kombe lote la Afrika kama tulivyocheza 2023, tucheze kwenye uwanja wetu. Kama ambavyo Berkane anafanya, kama ambavyo ukienda leo kucheza na timu kubwa kama let's say Mamelodi, wana uwanja wao ambao watakupeleka pale kwao. Lazima ucheze pale kwenye ardhi yake. Kwa hiyo na sisi tunataka twende huko, tukiqualify next time kwenda hatua ya finali, basi Afrika nzima ije kwenye uwanja wa nyumbani wa Yanga. Na ni mjini. Kwa hiyo tunaamini kutakuwa na vitu vingi vitavutia watu wengi kuja hapa.
Waongeleshe wana Yanga, familia ya dunia mzima na hapa Tanzania.
Kwanza niwaongeleshe wana Yanga wa Nairobi, Kenya. Tunafurahi, tunaendelea kwa pamoja. Kuna matawi hapa mbalimbali, kuna wanachama wetu hapo. Tunafurahi vile ambavyo mnampa support pia kijana wenu Duke Abuya. Amejihisi yuko nyumbani huku kwa sababu Kenya pako peace, pako na amani fresh. Tunaomba muendelee kuisupport hii timu. Sasa hivi tunaifuatilia ligi ya Kenya kwa karibu. President ameahidi pia miongoni mwa vipaumbele vyake ni kukuza mpira wa East Africa. President Hersi ni president wa ACA, African Club Association. Kwa hiyo hii East African Community inamuhusu kwa 100%. Kwa hiyo yeye ana platform ya klabu yake inaitwa Yanga, ameshachukua mchezaji mkubwa Uganda, aje Kenya. Nao wachezaji wa Kenya wajue kuna platform pia kucheza mpira Tanzania. Kuna timu kubwa Kenya tunaziheshimu, Gor Mahia, Leopard, lakini lazima wajue pia wachezaji wakitaka kwenda nje haimaanishi uende nje Misri. Unaweza kuja nje Tanzania na ukalipwa vizuri, ukachange maisha ya nyumbani. Kwa hiyo wa keep up kwenye vipaji vyao na nini. Sasa hivi ligi inaonekana, watu wanaona, na maybe inaweza ikawa wewe baada ya Duke Abuya kuchukuliwa. Umeona Simba wamechukua pia Bajaber.
Bajaber,
Yes, maana yake ligi ya Kenya watu wanaifuatilia sasa hivi.
asante sana kwa muda wako.
Asante sana bana.
Watu wanakupata kwenye mitandao wapi, wanakusupport vipi, wanakufollow wapi?
Mimi peji zangu nafahamika. Ali Kamwe Instagram, Facebook na Twitter, lakini Yanga yetu pia inapatikana kwenye hizo mitandao kwa maana Yanga Sports Club utaikuta.
Asante sana.
Shukrani.
Haya, break.